Gani mpendwa mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa ziwa Tanganyika. Maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache, na maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa ni joto 10 katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara pamoja na Simiyu, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine nchi yetu ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlai, tunasema asante na usiku mwema.